Jirani yako Mkristo siku ya sikukuu yao atakupa chakula, inafaa kula? Swali la pili, au tuanze na hili?
Tuanze na hili. Sisi tunaruhusiwa kwa sheria kukaa na makafiri katika ahlul kitab. Lazima tuelewe, si kila aina kafiri. Ahlul kitab ni Mayahudi na Manaswara. Sisi kwa ujumla tumeruhusiwa kula vyakula vyao, wa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, na chakula cha watu wa ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara, ni halali kwenu nyinyi, isipokuwa wanachuoni wanasema uhalali huu uwe ni chakula unachopewa wewe na huyo Mkristo, asili yake hicho chakula ni halali, sababu vyakula na vinywaji vinaingia katika mlango wa vyakula. Unaona, akikupa nyama ya nguruwe huwezi kula, sababu asli nyama ya nguruwe imeharamishwa. Unaona, lakini akipika mchele akautia nazi, samaki kawakaanga kwa mafuta haya kawaida, kula halalan tayyiba. Jingine ni marufuku Muislamu kupokea chakula ambacho ni sherehe ya Manasara au Mayahudi siku hiyo, katika jumla ya sherehe zao, mpaka chakula wamekuletea wewe na wewe wajua, kwa sababu siku ya kawaida anaweza kukuletea chakula utakula, lakini leo Christmas au Pasaka umeletewa maji keki, mapilau, manini manini, kweli vimepikwa kihalali, kwa maana ya kwamba unga ni wa ngano uliopikia, wali ni huu chakula, mafuta ni haya ya alizeti au ni ng'ombe, kachinjwa na Uislamu hasa, lakini uharamu unaingia wewe kula. Kwa nini? Kwa sababu umeshirikiana nao katika kuadhimisha ile siku ambayo asili yake ni batili kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, wamekuletea keki za Christmas, haitofaa kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni sherehe ya kuzaliwa Mungu Yesu. Sasa wewe ukila, maana na mimi pia nafurahi, happy Christmas, happy, ushaletewa maji keki, oh, happy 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 Christmas, unaona, itikia waita na watoto na nini, mkala kwa raha kabisa. Hili ni kosa kwa sheria ya Kiislamu. Na hivyo hivyo umeletewa cha Pasaka. Pasaka ni wanaamini kwamba Mungu Yesu alikufa halafu akafufuka siku ya tatu. Sasa kwanza jiulize, Yesu ni Mungu? Na je, kweli alifufuka? Itikadi ya Kiislamu, unaona, au alisulubiwa, kitu kama hicho. Je, itikadi ya Kiislamu inakubali nani hiyo? Itikadi hiyo haikubali. Sisi tunaamini kwamba Isa hajakufa.